Naam, nimeweza kusogezea madhara matano mwanamke akitolewa bikira akiwa mkubwa umri kuanzia miaka 20 na kuendelea. Asilimia kubwa ndoa kwao huwa na changamoto kutokana na madhara haya matano. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke anapotolewa bikira akiwa mkubwa kuanzia miaka 20 na kuendelea, asilimia kubwa hupata au kumbana na haya madhara matano ambayo nitaweza kuyataja. Athari ya kwanza ni kutokuwa na hamu ya kufanya mapenzi na mwanaume kutokana na maumivu aliyoyapata, kwa maana asilimia kubwa ya wanaume ni majangili wa mapenzi. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanamke yote ambaye anatolewa bikira kuanzia miaka 20, asilimia kubwa kukutana mwanaume au kukutana wanaume ambao hawajui kuandaa, hawajui kufanya mapenzi. Kwa hiyo kutokana na hiyo hali inamfanya kutokuwa na hamu ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo ni athari ya kwanza ambayo mwanamke huipata, kupata maumivu kila anapofanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya athari ambayo mwanamke anayetolewa bikira akiwa mkubwa hupata, yani huwa akifanya mapenzi lazima awe anapata maumivu kutokana na kutolewa bikira akiwa mkubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua hilo jambo. Na pia namba tatu, kutofurahia kutopata raha anapokuwa anafanya mapenzi. Hii pia ni mojawapo ya athari ambayo mwanamke hukumbana nayo kama atatolewa bikira akiwa mkubwa. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hii ni athari mojawapo ambayo hupelekea mwanamke kupata athari pale anapotolewa bikira akiwa mkubwa. Na pia namba tatu, kutofurahia kutopata raha anapokuwa anafanya mapenzi. Hii ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya athari mwanamke ambao huipata wakati anapokuwa anafanya mapenzi, hawezi kufurahia wala hawezi kupata raha kutokana na jinsi ambavyo hii ni athari mojawapo pia ambayo huipata mwanamke anapotolewa bikira akiwa mkubwa kuanzia miaka 20 na kuendelea. Na pia namba nne, kujiona anateswa sana mwanaume anapomwomba kitumbua hakitafuni. Ni muhimu sana kujua kwamba hii pia ni mojawapo ya athari ambayo mwanamke huipata, kwa sababu kila atakapokuwa naombwa kitumbua huona au hujiona kwamba anateswa kwa sababu afurahii tendo la ndoa. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya athari mwanamke ambaye ana bikira akiondolewa akiwa mkubwa. Na pia athari nyingine, kukerwa na mwanaume anapokuwa ana pampu na amemlalia kifuani. Hii ni kwamba mwanamke mwenye bikira anakuwa hajazoea kashikashi. Yani anayetolewa bikira anakuwa hajazoea kashikashi za kupampiwa, na hali hiyo huwa inamfanya mwanaume kuhisi kama anamkera au kuhisi kama anabuguziwa kutokana na jinsi ambavyo mwanaume anakuwa na pampu. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya changamoto au mojawapo ya athari mojawapo ambayo mwanamke mwenye bikira akiondolewa akiwa mkubwa hukumbana nayo. Asilimia 70 ya wanawake waliotolewa bikira ukubwani hawaenjoy kabisa mapenzi. Ndoa zao kwa kiasi kubwa mwanaume huteseka sana kila anapoomba kitumbua. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume aliyopo katika ndoa huwa anateseka sana akimtoa mwanamke bikira akiwa mkubwa. Kwa ushauri zaidi na video mbalimbali za kutoa bikira au kufanya mapenzi, nitumie ujumbe WhatsApp kwa namba 0713728736. Kama upo nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713728736. Utapata mafunzo yote na video.